Rais Dr. John Magufuli amesema serikali itaendelea kuimarisha zaidi ushirikiano kati yake na wafanyakazi kwa manufaa ya taifa na ipo tayari kupokea maoni na ushauri kutoka vyama vya wafanyakazi wenye lengo wa kuboresha maslahi ya wafanyakazi.
Rais Magufuli ametoa kauli hiyo Ikulu jijini Dar es Salaam alipokutana na kufanya mazungumzo na viongozi wa shirikisho la vyama vya wafanyakazi nchini TUCTA. Taarifa zaidi na Ghania Jumbe.
Ikulu jijini Dar es Salaam ambapo Rais John Magufuli anakutana na viongozi wa shirikisho la vyama vya wafanyakazi nchini TUCTA kwa lengo la kujadili masuala mbalimbali yanayohusu wafanyakazi. Wakati wa mazungumzo hayo, Rais Magufuli amesema serikali ipo tayari kupokea maoni na ushauri wowote utakaotolewa na vyama vya wafanyakazi kwa lengo la kuboresha maslahi ya wafanyakazi na kuongeza tija kazini. Rais Magufuli amewaeleza viongozi hao kuwa serikali inatambua changamoto mbalimbali zinazowakabili wafanyakazi na itaendelea kuchukua hatua za kukabiliana nazo kama ambavyo imeanza kufanya. Kwa upande wao, viongozi wa TUCTA wakiongozwa na rais wa shirikisho hilo Tumaini Nyamhokya wamempongeza Rais John Magufuli kwa juhudi kubwa zinazofanywa na serikali katika kujenga uchumi imara, kuimarisha utendaji kazi wa watumishi wa serikali, kupambana na rushwa, kuondoa watumishi hewa na kulipa madeni ya watumishi. Viongozi hao wameahidi kushirikiana na serikali katika kusimamia haki na wajibu wa wafanyakazi na wameomba serikali iendelee kufanyia kazi masuala mbalimbali ya wafanyakazi ikiwemo kuwalipa stahili zao na kuboresha mazingira ya kazi. Wakati huo huo, Rais John Magufuli amepokea barua yenye ujumbe wa Rais wa Rwanda Paul Kagame iliwasilishwa kwake na mjumbe maalumu ambaye ni waziri wa elimu wa Rwanda Dr. Musafiri Malimba. Pamoja na kupokea barua hiyo, Rais Magufuli na Dr. Malimba wamezungumzia masuala mbalimbali ya ushirikiano kati ya Tanzania na Rwanda, ambapo Dr. Malimba akaelezea baadhi ya mambo yaliyomo ndani ya ujumbe huo.
Sana sana mazungumzo yalijikita katika elimu, ushirikiano katika nyanja za kuendeleza sayansi, teknolojia, uvumbuzi, kwa sababu nchi zote hizi mbili zinaichukulia elimu ya sayansi na teknolojia kama nguzo ya msingi katika kujenga uchumi wa nchi hizi mbili, lakini na kujenga uchumi wa bara Afrika kwa ujumla.
Tanzania pia imeipongeza Rwanda kwa kuamua lugha ya Kiswahili ianze kufundishwa katika shule zake na ameahidi kutoa walimu wa kwenda kufundisha lugha hiyo. Ghania Jumbe, TBC.